Barabara kabisa mtazamaji, umefika wakati wetu wa kuanza kuzungumzia mada yetu ya leo. Tunaangazia swala la matatu hasa hapa jijini Nairobi, makataa ama amri iliyotolewa na serikali ya kaunti hii ya Nairobi inayoongozwa na Mike Mbuvi Sonko kwamba magari ya uchukuzi wa umma zisiingie katikati mwa jiji, lakini nyingine zinaingia kutoka sehemu nyingine ambapo inadaiwa hakuna msongamano. Lakini katika barabara ya Thika na vile vile Jogoo Road hali imekuwa ni mbaya hasa kwa abiria na vile vile wengine ambao hutegemea sana masuala mengine katika sekta hii ya uchukuzi wa umma. Bila shaka tutakuwa tunazungumzia swala hilo hapa studioni. Naye Bwana Macharia Gichigi ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ambayo inashughulika na masuala ya mashirika katika sekta hii ya matatu. Karibu sana Bwana Macharia. Na vile vile tunaye mgeni ambaye si mgeni maana tumekuwa naye nafikiri mara mbili, hii ni mara yake ya tatu, lakini anafahamu sana masuala haya yanayohusiana na uchukuzi wa umma, si mwingine ila Bwana Calvin Nyaure ambaye ni katibu mkuu wa halmashauri hiyo ya mashirikisho ambalo vile vile linasimamia mashirika ya matatu ama magari yanayohusika katika uchukuzi wa umma. Nafikiri tuzungumzie kunkucha kwamba safari hii sekta ya matatu imeathirika pakubwa zaidi na zaidi. Ukiangalia tatizo hili limeathiri sio tu abiria ambao walitazamiwa kufika kazini mapema, bali pia wenye magari ya kibinafsi. Bwana Macharia, nafikiri tueleze kwanza kabisa hali ambayo umeishuhudia leo ni hali gani?
Asante Nimrod na wasikilizaji, watazamaji. Leo Nairobi ni shida, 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 shida tupu, kwa sababu huu mpango wa gavana wa Nairobi haukuwa umepangwa vilivyo. Ni ya kwamba watu hawakuhusishwa, washikadau wa matatu hawakuhusishwa, na pia wateja wetu ambao huwa tunawabeba kuja kazini na kutoka kazini hawakuhusishwa. Watu waliamka tu anashtuka magari hazifiki town, na wengi wametembea. Pole kwa wale wametembea, hasa wale kidogo wako na ulemavu na imebidi watembee hivyo, na kumekuwa na visa kadhaa vya wizi. Wale watu walikuwa wanakuja sokoni asubuhi, wa mama wa Gikomba na Muthurwa, kidogo wezi nao wamepata nafasi ya kuibia wateja wetu.
Naam. Unaposema kwamba hamkutarajia, licha kwamba agizo hili lilitolewa na Gavana Sonko nafikiri majuma mawili yaliyopita, halafu juma moja lililopita kwamba wakasisitiza kwamba liwe liwalo lazima makataa hii itokee. Je, mlitoa nafasi na nyinyi kutaka kusikizwa na mkapuuzwa, ama unaposema suala hili halikujadiliwa unamaanisha nini?
Huu mpango ulianza mwaka uliopita, mwanzo mwanzo wa mwaka uliopita, na kukawa na kamati kadhaa ambazo zilikuwa zimetengwa ili kujadili ni vipi
Ambazo zilihusisha wadau wengi katika sekta ya matatu.
wadau wengi, watu wa matatu walikuwa wamehusishwa, lakini ikafika mahali hizo kamati zikakufa tu hivi kabla hatujafika kikomo.
Kwa hivyo mazungumzo hayakuendelea.
Yalianza lakini hayakuendelea.
Naam. Bwana Calvin, nafikiri pengine utupe taswira yako vile ulivyoshuhudia hali ya leo na iwapo huu ni mwongozo mzuri ama ni mwongozo ambao haustahili kufuatwa.
Asante sana Nimrod. Nadhani ya kwamba huu ni mwongozo ambao kwa kidogo ni kama umechanganikiwa kidogo, sababu mpangilio huu wa kutoa matatu kwa barabara, sisi kama washikadau kwenye matatu hatukukataa kutoka katikati ya jiji. Kitu ambao tulikuwa tumezungumza na gavana ni ya kwamba kupitia waziri wake ni ya kwamba tupatiwe muda ili tuweze kuface out, tuweze kutoka katika faces, watu wa route fulani waweze kuangalia, na pia zile ma stages ziweze kutengenezwa vizuri, ziweze kufanyiwa security, ziweze kuwekwa maji, ziweze kuwekwa amenities, the social amenities ambazo zinafaa kuwekwa. Na hii kitu tunasema kwamba umefanyiwa ni kama kwa haraka, kwa sababu gavana wetu wakati mwaka wa 2016 alienda kotini kwa sababu na makata yake yale ambayo alitoa kotini ni ya kwamba hakuna mavyoo, hakuna maji, stage ni ndogo, hazitoshi, hakuna stima na hakuna security. Na wakati yeye ameingia kama gavana, ndio tunampenda kwa sababu yeye pia anajua shida zetu za matatu ambao pale tumefika. Na mimi naona ni kama shamba la wanyama, wakati yule ambaye anakuwa ana oppress watu akitoka, Tukiweka mnyama mwenzetu pale anakuwa tena pia anatuangusha kidogo. Lakini ningeambia bwana gavana ya kwamba ndio amefanya kazi nzuri, anasafisha jiji na nini, na pia sisi pia tunataka pia tukue katika hiyo mpangilio wa kusafisha jiji, lakini tufanye kwa njia ambayo inafaa. Sababu kitu moja, wale ambao walikuwa wanajifanya ni kama hao ndio wana represent watu wa matatu, wale wote ni walaghai. Ni watu ambao wakati waliitwa kama stakeholders walikuja pale katika ile minajili ya kujaribu kusuluhisha jambo ambao hao wenyewe hata hawalifahamu.
Halifahamu.
Na I think maybe alikosea stakeholders na stakeholders. Sisi ndio stakeholders. Hii ndio sura ya matatu. Wachana na Kimutai na Kinabogwa. Hii ndio sura unapoona, ndio sura ya matatu.
Nafikiri sitaingilia sana maanake hawako hapa kutoa majibu yao, lakini pengine niulize hivi kwamba wakati serikali ya kaunti ikitoa agizo hili ilifululiza kwa kusema kwamba itatoa magari mengine ambayo yataweza kutumika katika usafiri wa umma, lakini sidhani kama hilo limeweza kutendeka.
Sababu Kwanza kabisa hiyo inaitwa BRT. Na sisi katika hiyo mpangilio wa BRT unapata ya kwamba wale ambao wamehusishwa katika hii jambo ni hawa hawa watapeli ambao nimeweza kuwataja. Sababu hawa ni stakeholders, wale wanashika minovu, yani stake ya nini, si stakeholders ambao ni wale ambao washikadau kabisa. Watu ambao wametuangusha katika hii vitu vyote ni kwamba wale ambao tulichagua kama wa viongozi wetu wamegeuka wakakuwa wanabiashara. Hao katika yale magari wanataka hao ndio wakuwe wako kipaumbele kuzi manage, wakafungua kampuni ambayo inaitwa Regional Metropolitan ambao itakuja kumanage zile vitu. Hao ndio wanaleta mishipi, mikanda hizi za kufunga. Hao ndio wanaleta speed governor ambao umesikia juzi NTSA inasema kwamba wamepatia watu mpaka March ati ndio watu waweze kubadilisha
Mikanda.
speed governors kwa matatu. Speed governor ambao tuko nazo ziko sawa, na ni kwa sababu wanajaribu kupatia hawa watu space ya kufanya biashara. Hebu tazama vile jinsi watu wanavyotembea. Wale watu ambao serikali ilisema ya kwamba itatoa magari ya kuweza kurahisisha ya kwamba hata tukifika katika yale ma stages za nje ya town kuna magari ambayo yanakubalishwa kuingia mpaka ndani. Hayo BRT mpaka sasa hakuna.
Bwana Macharia, kwa kweli kwa agizo hili kuwa na ufanisi, ilikuwa inatazamiwa kwamba serikali ya kaunti ingekuwa imetenga sehemu ama vituo zaidi ya vile vilivyoko, ambapo matatu zingeweza kuteremsha watu pasi na kuingia jijini, ili ziweze kurudi katika safari nyingine na wananchi waweze kuingia, ama wapewe matatu magari mengine ambayo yanasimamiwa na serikali za kaunti kuwaingiza katika mji. Je, unahisi kwamba hilo ndio tatizo ambalo tunalishuhudia, kwamba serikali ya kaunti imekimbilia hatua hii bila kujali vituo ambavyo viko na kama vitatosha? Na je, unahisi kwamba ni sehemu ya mpango wa kuwagandamiza walioko katika sekta hii ya matatu na hatimaye kuwavunja moyo kwamba yale matatizo tutakayokuwa tukishuhudia ni mengi, kwa hivyo tusijiingize tena katika biashara hii, tuondoke?
Naam, kama vile nimesema hapo mwanzo ya kwamba walijaribu kuhusisha washikadau, lakini kwa mikutano ambazo tulihudhuria, mikutano kadhaa, nakumbuka mimi nilikuwa kwa kamati ya operations na tukatembelea hizo viwanja ambazo wamejenga na wametenga, lakini tukawaambia
Zilikuwa wapi? Pengine utueleze kwa mtazamaji asiyefahamu baadhi ya viwanja ambavyo mliangalia,
kuna Murang'a Road, Desai na hii ya Westlands, na tukawaambia kweli magari haziwezi toshea hapa na ni mengi.
maanake ni mengi. Hivi sasa tunazungumza magari tu ambayo yanakuja Nairobi, yanapiga masafa ambayo tungesema pengine kuna yale yanapiga town service na pengine mengine ambayo yanapiga long distance, lakini tusiangalie yale yanayotoka Thika, lakini tuangazie tu yale ambayo yanazunguka tu katika kaunti hii ya Nairobi. Magari kama mangapi ya umma
Nairobi kuna matatu zaidi ya 20,000 na katika mikutano mingi mchanganyiko 14 seater, 25, 33 mpaka zile gari kubwa.
na ni mchanganyiko?
Na NTSA walikuwa na jukumu ya kusema zile matatu zinahudumu, for example kutoka Jogoo Road ni matatu kiasi hii. Wanatakiwa kuwa na data, sijui kama wako na data, so that mwenye anatengeneza kiwanja mahali ya kuegemeza hizi magari awe anajua nitajenga kiwanja, nitakuwa ni jukumu ya kaunti.
Awe anajua idadi ngapi anazingatia, na hiyo itakuwa jukumu ya kaunti kwa sababu ndio inaweka nafasi.
Naam. So kidogo naona kama tukiangalia hizi
Mawazo hayo mliyaweka mezani na mkapuuzwa ama ilikuwaje?
tuliweka kwa mezani na ikapuuzwa, na hizo kamati zilivujika wakati huo. Pia kuna kamati inaitwa Nairobi County Transport and Safety Committee. Pia ilieleza county kabla mfanye mtoe matatu town, husisha washirika dau, husisha hata abiria Ya kwamba muambie kutoka tunaona tuta change vile mnabebangwa, mtakuwa sasa mnawekwa hapa, lakini ukiwekwa hapo nani atakufikisha town? For example, leo na nimehurumia wamama wengine nimekuta pale Kencom, wamewekwa pale, wamekuja mguu from Muthurwa na mtu anaenda Kenyatta na ni mgonjwa, anakuta hakuna gari. Kidogo walikuwa wameweka kagari moja ya NYS, lakini hakawezi safu wale watu wanaenda Kenyatta Hospital wote na wanatoka sehemu mbalimbali.
Naam. Kinaya ni kuwa agizo hili limetekelezwa ili kupunguza msongamano katikati mwa jiji. Lakini ikiwa umetoka sehemu za nje mwa jiji utakuta msongamano sasa ulikuwa mkubwa zaidi. Sasa hujui kama tuna piga hatua mbele halafu tunapiga zingine 10 nyuma. Manake ikiwa hali itakuwa hivi basi ni kumaanisha watu watakuwa wanafika kazini kuchelewa zaidi. Manake misongamano ambayo imeshuhudiwa katika barabara za Thika, barabara za Jogoo na kwingineko ilikuwa ni misongamano ambayo haijaonekana kwa muda mrefu.
Nadhani kwamba hii mpangilio umefanywa kwa haraka bila kuzingatia vitu ambavyo vinaweza kusaidia mwananchi. Najua ya kwamba rais wetu mpendwa alikuwa amesema kwamba atataka a clean city na atataka pia city, atataka kuacha legacy wakati anapotoka. Na kwa agenda zile ambazo alikuwa amesema ya kwamba ni food security pamoja na transport, naona ni kama kidogo wale ambao wana muadvise on this particular agendas ni kama wana mislead kidogo, sababu unaangalia katika sekta ya chakula, umesikia juzi hapa hii maneno ya mahindi imekuwa na kuko na patashike hapa na pale.
No.
Katika sekta hii ya transport unaona watu wetu wanaumia, unavyoona wamama wajawazito, wamama ambao wana watoto, wamama ambao vijana walemavu na nini. Hatujaweza kuzingatia jinsi ambavyo tunaweza fanya transition kutoka katika matatu hii na tuweke kwa nini hii nyingine. Na ndio ndiposa unapata ya kwamba hii inavyoendelea sasa hivi, Wanjiku anasumbuka na anateseka. Na ndio tungeweza kuomba Bwana Rais pamoja na gavana wetu waweze kuita washikadau ambao ni sisi ambao tunaona pale, si wale watapeli. Ndiposa tuweze kukaa chini katika round table na tuweze kuona vile tunaweza saidia Wanjiku kuendelea mbele, sababu hata sisi pia tunataka maendeleo. Tunataka hata tukue yale magari ambayo at least yanaweza kupunguza jam, sababu kama sasa hivi magari zote zimetolewa, mabasi zote zimetolewa town, watu wameleta private cars. Private car inabeba mtu mmoja, matatu inabeba watu 33, wengine 40, matatu zingine zinabeba.
Kwa hivyo gani inapaswa kuondolewa jijini?
So ni gani ambayo inafaa kutolewa? Hii ambayo inabeba mtu mmoja ama zile ambayo inabeba watu wengi?
Naam. Bila shaka masuala mazito hayo, lakini pengine nizungumzie tu watu wanazungumza vipi katika mitandao. Jenerali Tulela anasema serikali ije na mikakati ya haraka kusaidia hili swala la dharura. Kutembea kunachosha sana, kwanza walio na mizigo na wanao biashara jijini. Abdul Dabaso naye anasema sio mbaya kupunguza msongamano, lakini swala hili husika ni je, vipi unazuia gari ya abiria 30 na unaacha gari la abiria mmoja? Kama ulivyosema, angalie swala hili vizuri. Kelvin Mulwa naye anasema so embarrassing, hata sijui how the situation will be jioni. Kama ilikuwa ngumu asubuhi, basi jioni huenda ikawa mbaya zaidi. Na kuna mmoja hapa Jerop Elizabeth anasema ni kubaya, nimetembea kutoka Muthaiga mpaka Milimani. Hii ni ile siku nitaimba wimbo wa Nibebe Nibebe wa Rose Muhando. Kwa hivyo ni masaibu ambao wakazi wengi wamekumbana nao, lakini kabla tuendelee na mazungumzo na pengine kuzungumzia na waliosema hawa wananchi, tumsikize Gavana Mike Mbuvi Sonko, yuko mbele ya kamati ya uhasibu anahojiwa. Sasa sijui kama hili swala la uchukuzi wa umma litakuwa linazungumziwa pale, lakini hebu tusikize moja kwa moja. Sijui kama ni masuala kuhusiana na matumizi ya fedha katika kaunti hii ya Nairobi, lakini tusikize yanayoendelea katika kamati ya bunge ya Seneti ambayo inamhoji Gavana Mike Mbuvi Sonko.
Governor, I'll indulge you because I was told not to stop a man who's rushing to the washrooms.
Yes.
Some things might happen. So you can take a break and we will wait for you.
Yes. Just a minute, I'm going to see. Okay.
Yeah, we will not proceed in your absence. So is 5 minutes long enough?
30 seconds, 1 minute.
Gavana Sonko ameomba muda kidogo kutoka katika ukumbi huo, lakini anarejea. Sijui masuala gani amempeleka nje ya ukumbi huo, lakini bila shaka ameomba muda kidogo. Tutarejea katika mahojiano hayo ambayo yanaendelea katika kamati ya bunge la Seneti ambayo inamhoji Gavana Mike Mbuvi Sonko siku ambayo yeye amri yake imeanza kutekelezwa leo kuhusiana na matatu kutofika katikati mwa jiji la Nairobi. Bwana Macharia, hali ambayo umeishuhudia katika maeneo ya Ngara, hata kama ukufika mwenyewe binafsi, pengine kwa kutazama kwenye mitandao, runinga na kadhalika, ni hali ambayo inasikitisha. Utakuta kwamba katika kuwaambia wenye matatu ama madereva na wahudumu kwamba wasifike jijini Nairobi, ambapo ingekuwa rahisi wao kutafuta njia mbadala za kutoka mjini baada ya kushikisha watu, hii amri hii ya kwamba watasimama pale Ngara inaonyesha kwamba imeleta dalili ya kuwepo kwa msongamano ambao unatatiza matatu zilizoko nyuma ambazo pia zinatakiwa kuteremsha watu na vile vile magari mengine ambayo yamkini yanatakiwa kutumia barabara ile. Unahisi kwamba kungekuwa na njia ambazo matatu zingetakiwa zifate peke yake ili kuweza kutokuwa na athari kwa wengine ambao ni watumizi wa barabara?
Naam, kama matatu zingepewa leni yao ya kupitia, maybe zingeenda haraka haraka na ziingie na zitoke. Lakini ile hali iko Ngara ni ya kwamba already kuna matatu zilikuwa zinakaa zinabebea pale Ngara, na sasa kumeletwa wengine. Nimefika Ngara na ile kitu nimeona ni ya kwamba wameongeza makatela ambao wanachukua pesa, because kuna vijana walienda pale asubuhi na anachukua nafasi, anasema hii ni nafasi yangu, kila gari ambayo itabebea hapa ni shilingi 200. Na tumewahi kuongea na OCS Kamukunji kidogo, sijui kama ameenda pale, lakini alikuwa aende awashike kwa sababu Matiang'i, Mheshimiwa Matiang'i anasema hataki cartel barabarani, lakini sasa wameletwa officially kwa sababu hiyo kiwanja hakina mwenyewe, na mwenye alitengeneza kiwanja
Lakini ni kiwanja kinafahamika kiko chini ya usimamizi wa serikali ya kaunti. Kwa nini haina wafanyikazi wake pale?
hawako pale, hawako pale, hawako. Ile kitu wangefanya, kuna kitu inaitwa public information boards kwa terminus, ya kwamba hapa ni gari ya kwenda Huruma, lakini hakuna kitu kama hicho. Ni mimi niweke gari nianze kuitana Huruma, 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 Kayole. You see, ni kuongeza kelele na chaos katika stage badala ya kutengeneza ili waache kusema the matatu industry is chaotic. We are not chaotic. Hao wenyewe ndio wanafanya tuwe vile, kwa sababu kama wangeenda waweke vibao ya kwamba hii ni gari ya Kayole, hii ni ya Huruma, hii ni ya wapi, gari zitafuata mkondo huo iwapo tu wangeweka nafasi ya kutosha, lakini hakuna nafasi kabisa, hakuna.
Calvin, sijui pengine utasemaje kuhusiana na njama hii na iwapo wenye matatu watahisi kwamba ni njama ya kuwadhulumu kiasi kwamba wafike mahali ambapo watasema kwamba biashara hii inachokesha sasa, hatuwezi kuifanya tena, na ndiposa liwe lile swala ambalo limekuwa likipiganiwa kwa muda mrefu kwamba baadhi ya matatu ambazo tumeweza kuwa tukiziona hapa jijini Nairobi ziondolewe kabisa. Je, unahisi kwamba huu ni mmoja wa mpangilio kama huo, ama wazo lako ni lipi,
Wazo langu ni kwamba watu wa matatu wanapigwa vita ambalo kidogo sio nzuri, sababu hawa ni watu ambao wanafanya biashara halali, na kuamka siku moja na kuambia mtu ya kwamba biashara yako nitafunga kwa sababu wewe kama serikali unataka kuleta mabasi ambayo yatabeba abiria na ilhali kuna wale ambao uliwapata pale ndani, sioni kama ni vizuri. Kidogo hawa mavijana ambao tulikuwa tumeandika katika stages, hawa kubebesha hawa vijana wataenda wapi?
ambao mlikuwa mmewapa sare za kazi pia?
Tulikuwa tumewapatia sare za kazi, wataenda wapi? Wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anaingia katika mkondo wake huu wa pili, alisema ya kwamba ataweza kuongeza ajira kwa vijana katika kwa percentage fulani. Hivi sasa hawa vijana ikiwa hawana alternative, hawa ndio watarudi wakuwe tena cartels katika yale mastages ambayo yametengenezwa, na tena pia watakuja wawe wezi katika yale mastages ambayo zimetengenezwa. Kama leo asubuhi nimepata kuna mama ambaye amenipigia simu akaniambia kwamba anafanya kwenye benki. Akaniambia kwamba aliposhukishwa pale Muthurwa, alipokuwa anatembea, alinyang'anywa pochi na akanyang'anywa paka na simu. Sasa ndio nauliza, ni sisi tunajaribu kudhulumu Wanjiku, tunajaribu kudhulumu ama kutesa wananchi, ama ni nini ambayo inaendelea? Sababu sisi watu wa matatu tunafanya biashara halali.
Tunafanya biashara kulingana, tunakata leseni, na hii ni sekta moja ambayo inaleta mabilioni na mabilioni ya pesa kwa mwaka katika serikali, kwa serikali. Tena mpaka kwa serikali ya kaunti tunalipa 5,300 kila gari kila mwezi. Ukiunganisha na magari 20,000 ambayo yako jijini, unaweza piga hesabu ukaona ni pesa ngapi? Ni mabilioni na mabilioni ya pesa. So hatuoni ni kwa nini gavana amechukua huu mkondo, lakini naona ni kama amekuwa ill advised, na tungeomba ya kwamba apatie washikadau nafasi waweze kukaa chini, tuweze kuongea na tuangalie mkondo wa mbele. Sisi kama chama cha wa SACCOs na companies tumeonelea kwamba kwanza tuende kotini. Sisi tulienda kotini kabla hata ya Sakaja na kusitisha haya maneno na kusimamisha hii process mpaka wakati tutakapokaa chini ndio tuweze kupata suluhu.
Kusitisha.
Sababu vile vitu viko hivi, watu wetu wa biashara wanafunga, watu ambao wako na loan. Unakumbuka Bwana Nimrod, Matiang'i alianza na maneno ya crackdown, akamalizana na maneno ya crackdown. Magari mengi sana yamelala nyumbani kwa sababu ya maneno ya crackdown. Akaleta maneno ya mishipi na speed governor na nini, tukasema sawa sawa, tuta comply na tuka comply. Sasa hivi amekuja na tunajua hii si Sonko, hii ni directive ya central government ya kuweza kuleta yale BRT bila kutuhusisha sisi, kwa sababu ya hii chama ambayo inaanza inajiita sijui FPTC, Federation, I don't know, nina nothing. Those are cartels, they are not even supposed to talk on our behalf.
Kwa hivyo mnahisi kwamba kuna mwingilio wa washikadau wengine ambao wangependa kuingia katika sekta ya matatu?
Ndio vile tu mimi naona. Ndio vile mimi naona, na kwa sababu kila mtu ameshajirealign vile ataweza kufaidika kwa yale magari yanavyokuja, kwa sababu serikali haiwezi fanya biashara ile, itaweza kupatia wale watu kandarasi ya kuweza kufanya yale mavitu, na ndivyo unaona kwamba kuna huu mchanganyiko. Wale ambao tulikuwa tumechagua kutuongoza sisi ndio wamegeuka sasa wanyama wa porini, sasa wana
Kuna swala lingine ambalo linajitokeza katika mitandao na wengi ambao wametaabika na swala hili la leo la uchukuzi wa umma ni kwamba Bwana Macharia, baadhi ya wananchi wengi ambao wamekuwa wakitumia magari ya umma ni kwamba ukitoka sehemu fulani, kwa mfano nyumbani, iwe imetoka Githurai tuchukulie mfano, uje ufike mpaka katikati mwa jiji la Nairobi unatozwa nauli shilingi fulani. Lakini hii leo unaposimamishwa katika eneo la Ngara ukufikishwa mjini, nauli ni ile ile. Wengi walikuwa wametazamia kwamba nauli ingepungua, na pengine wengine wamejikuta katika matatu ambazo pia vile vile zimeongeza nauli, ili hali hufikishwi katikati mwa jiji la Nairobi. Pengine zungumzia swala hilo
Now, swala la bei fare ni ya kwamba matatu ikitoka for example Kasarani na inakuja Nairobi, haingepunguza hiyo fare, kwa sababu si watu matatu haikatai kufikisha wewe, lakini kuna mtu anasema msifikishwe. Na hiyo gari itakaa kwa jam masaa mengi zaidi vile tumeshuhudia leo, na pia haitabeba abiria ikirudi, kwa sababu kila mahali sasa ni magari zinajaa. So hiyo gari itarudi estate ikiwa haina mtu. Hiyo ni hasara pia kwa mwenye matatu. Na kidogo niseme, watu wanasema Kenya tuko na deni, lakini kama kuna mtu anakuanga na deni ni mtu wa matatu. Nipeane mfano. Nimeenda kwa banki, nimechukua loan kwa bank, nikanunua hiyo matatu, nikaileta kwa sako, nikakaakaa ndiposa niweze kuilipa ama nifanye majukumu mengine, nikapewa pesa na sako, nikakopeshwa na mimi natakiwa nilipe.
ya kununua matatu.
So naona hapa kama sako zitauawa na hii maneno inaendelea kwa sasa, kwa sababu sasa mimi siwezi lipa ile kitu naipanga kwa sako yangu kwa sababu sina nafasi ya kubeba abiria. So kidogo sijui wale watu wamechukua loan ya bank, loan ya sako, sijui tunaelekea wapi, ama sisi wote tutaishia CRB.
Naam. Bwana Calvin, kwa serikali ya kaunti kusema kwamba ingekuwa kufikia wakati huu kwamba imeweza kuwa na matatu mabasi ambayo yanasimamiwa na serikali kuweza kusaidia katika hali hii ya uchukuzi. Je, unahisi kwamba ingekuwa imesaidia na ingewaweka wapi nyie ambao mko katika sekta ya matatu? Kumbuka kwamba barabara ya Thika tayari ilikuwa ishapakwa rangi, hususan nafikiri kuanzia mapema tu mwaka huu, ikitarajiwa kwamba kungekuwa na mabasi ambayo yangekuja kusaidia katika hali hii ya uchukuzi na vile vile kuruhusu matatu kuwa na mabasi ama magari ya uchukuzi wa umma ambazo zinamilikiwa kibinafsi, kwamba zitatumia barabara ile ili kuondoa msongamano katika magari mengine. Kwa nini shughuli hii imekwamishwa ama imelemazwa mpaka kufikia sasa?
Tunaweza sema ya kwamba it's a lack of proper planning katika watu wa kaunti ya Nairobi. Na unaweza kumbuka hapo nyuma, miaka za nyuma sana, serikali ilijaribu kuweka mikakati kama hii Na kama wewe ulizaliwa ile karne ya kitambo, ungepata ya kwamba kulikuwa na magari ya NYS ambayo ilikuwa inajiita DAF kitambo sana, ambayo zilikuwa zinasaidia. Na wakati DAF iliweza kuangamia, hapo ndio baadhi hizi magari zinaitwa Kenya Bus Service ilipoingilia, na kutoka pale sasa tukaweza kukua na ile matatu na nini zikiingilia. Ukiangalia Bwana Nimrod, naweza sema ya kwamba hii confusion ilianza wakati wa serikali ya Rais Moi, sababu yale terminuses ambayo yangefaa kuwa yanatengenezwa kama Hilton was supposed to be a bus terminus. Kencom was supposed to be a bus terminus. Haya yote yamechukuliwa na mabwenyenye kuweza kutengeneza majumba marefu marefu na kuweza kututupa nje ya town kabisa. Ukiangalia ile upgrading of the existing terminuses, kitu ambao gavana wetu amefanya ni kuzisafisha tu, kufagia. Amefagia tu takataka, hajaongeza idadi ya na idadi ya
Hajaziongeza, na ili hali idadi ya matatu zinazonunuliwa inaendelea
Ongezeka.
mwaka wa 1963 kulingana na wale ambao walikuwa wanatengeneza planning ya nchi, yale magari ambayo yangefaa kukuwa yana access CBD yalikuwa magari 6,000.
kuongezeka ya jiji
Yale magari ambayo yalikuwa yanapitia jiji yakielekea kwingine yangefaa kukuwa magari 3,000. Hivi sasa tunavyoongea, magari ambayo yanapita kupitia kuendelea kwenda sehemu zingine za nchi nje ya Nairobi yakipitia Nairobi ni magari 15,000. Tukiweka na yale magari ambayo yanaingia ndani ya jiji ni magari 20,000. Hiyo tunaongelea magari 35,000. 35,000 yale terminuses haiwezi hata kukimu mahitaji ya hawa watu wote.
kutosheleza,
So I think kuna mtu ambaye hafanyi proper planning. Na sisi tumekubali sababu serikali inafaa ikae na washikadau vizuri, tuone kama wakati nilikuwa naongea na mheshimiwa fulani na akatoa hili jawabu akasema ya kwamba ingekuwa vyema serikali ya county ingeweza kugazette some of the roads, kama tuseme Accra Road, tuseme Tom Mboya, iweze kugazette some of the roads ziwe zinatumika tu na matatu, kwa sababu hatuwezi kutoshea kule ndani.
ziwe zitatumika tu na uchukuzi wa magari,
So wakati bado wanaendelea kutengeneza mabus terminuses zingine, kama watatengeneza, sababu najua hawatatengeneza, kama watatengeneza basi haya magari mengine yanaweza tumia these gazetted roads ili kuweza ku ease off ile jam ambayo iko. Kama saa hii jioni nakwambia, kama wewe utakuwa unatoka town, utoke town mapema saa 9 uko umetoka town, kwa sababu ukitoka 5 utalala hapo, utarudi kesho.
hali itakuwa si hali.
Yeah.
Bila shaka Bwana Macharia na vile vile Bwana Calvin, tarejea na mazungumzo yetu tukijadili mengi tu kuhusiana na hali ilivyo kwa hivi sasa, lakini inaarifiwa kwamba Gavana Sonko amerejea katika kikao ambapo bunge la Seneti.